Kuna baadhi ya tabia kiubinadamu ni ngumu sana kuzivumilia, japo hata watenda tabia husika wakati mwingine wanatamani kuziacha, lakini inawawia vigumu kutokana na kwamba tayari imeshakuwa tabia. Ushawahi kusikia mtu anajulikana kwa baadhi ya vijitabia vidogo vidogo sana na anakuwa maarufu kwa tabia hizo, huku wengine wakijulikana vema kwa gambe, yani wengine wamekuwa addicted kabisa na pombe. Lakini umeshawahi kugundua kwamba kuna watu wengine pia wanakuwa wameathirika ama wamekuwa addicted na vilevi vingine ambavyo ni hatari zaidi katika maisha yao? Sisi tunaweza tukaona ni hatari, lakini watumiaji wasione hatari yake, ama hata wakiona hatari yake kuacha ikawa vigumu zaidi. Dunia ina mambo mengi sana ambayo ni asili kupita kawaida, hasa katika ulimwengu wa mafanikio ya mtu ambayo hawezi kumweleza kila mtu amefanikiwa vipi, kwa sababu kila mmoja na safari yake ndefu kabisa. Ni matumaini yangu hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania punde tunapojitokeza. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia. Milango iko wazi kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia itakayokufanya upate taarifa zote punde zinapopandishwa hewani. Na hii ni Hatua TV. Diamond Platnumz ni wengi tunamfahamu, hana shida, hana wasiwasi na wala si mtu wa kuzungumza maneno mengi kumuhusu yeye. Ni well known person, ni moja kati ya watu ambao wanajulikana vizuri kabisa, na ni kama wanajulikana si kwa Afrika peke yake bali hata katika mipaka ya dunia nzima, na hii ni kutokana na uwasilishaji wake mzuri kabisa katika kazi zake. Na yes, ukiachana tabia zingine zote, lakini kwenye muziki ni lazima apewe sifa zake. Ni moja kati ya watu ambao wanaitangaza vema zaidi nchi yetu, ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha Tanzania basi tunakuwa sehemu ambayo wengi hawakutuzania kuwa, tunakuwa sehemu ambayo wengi hawakufikiria tungekuwa. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz anajulikana nacho ni ubunifu wake mkubwa, lakini pia kufanya mziki katika mlengo mkubwa wa kibiashara. Sasa kuna tabia ambazo yeye mwenyewe anazo, ni vigumu zaidi kuziacha. Ikiwemo ukipenda dada yetu bwana aachi mzee, ni mzee wa kupita nayo, na yeye mwenyewe anafahamu. Kwenye nyimbo zake nyingi amejaribu kuzungumzia swala hili la kucheat na stuff kama hizo, kwa sababu ukiwa mzuri mzuri ukimletea uzuri anaishi na wewe vizuri kabisa. Sasa Marioo ni moja kati ya star mkubwa zaidi wa muziki nchini Tanzania pia, ambaye kwa mara ya kwanza amefungukia ile issue ya video ya mrembo anayedai kuwa ni rafiki yake wa kike Mimi Mars na kaka mkubwa Diamond Platnumz, ambayo iliwaonyesha wakiwa pamoja kwenye swimming pool. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, video ya Mimi Mars ambaye ni msanii wa Bongo Flava na mdogo wake kabisa V Money Vanessa Mdee na Diamond Platnumz ilionyeshwa wakijiachia kwenye bwawa la kuogelea ambalo liko nyumbani kwa Diamond Platnumz maarufu kama swimming pool, na huku pia ikizua maneno mengi sana kwamba tayari Mimi Mars huenda kulikuwa na jambo ambalo linaendelea, kama sio wimbo unakuja basi kuna namna Chibu De, Chibu Dangote, mwamba mwenyewe, sukari ya warembo, kuna namna yoyote inaweza kuwa imefanyikia. Lakini miaka imezidi kukatika, hakuna wimbo ulioonekana zaidi ya hiyo video ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii, ambayo wengi wakaja kutoa tafsiri ya kwamba huenda kukawa na jambo lolote. Sasa Marioo bwana, ambaye pia naye anahisiwa kwamba kuna tetesi ana mahusiano ya kimapenzi na Mimi Mars, yeye amefunguka juu ya video hiyo mara baada ya kuulizwa swali kutokana na Insta story yake, ambayo alisema watu wamuulize swali lolote na atakuwa tayari kuwajibu kwa wakati huo. So moja ya maswali ambayo aliulizwa ni kwamba ni jambo gani ambalo limewahi kumuumiza zaidi katika maisha yake ambayo hakuweza kusahau ama asingeweza kusahau. Majibu ya Marioo yalikuwa simple sana na ndiyo ambayo yakatufanya kuja kureveal na kutambua tabia ya nyuma ya Diamond Platnumz. Marioo yeye alijibu hivi, anasema mambo yaliyowahi kuniumiza yapo mengi sana. Na anasema yapo mengi, ila nilipoonaga ile clip video ya rafiki yangu wa kike, akimaanisha Mimi Mars akiogelea kwenye pool na bro ambaye anamaanisha ni Diamond Platnumz, Ilinigusa sana ile, ilinigusa nayo ile. So hii inaashiria kabisa kwamba moja ya vitu ambavyo vilimuumiza Marioo kama kijana, kama moja kati ya vijana ambao wanapambana katika hii tasnia, ni video ambayo ilimuonyesha Mimi Mars ambaye anasema ni rafiki yake wa kike akiogelea kwenye swimming pool na bosi bwana Big Bro Chibu Dangote, ambayo wengi walihisi huenda kuna jambo lolote liliendelea nyuma ya pazia. Ukawa ni jambo ambalo yeye kama msanii, yeye kama kijana anasema lilimuumiza na lilimgusa vibaya mno. Nikukumbushe tu kwamba hata ngoma ya Mia Mo anasema mtu ambaye atakiwa kushirikishwa alikuwa ni Diamond Platnumz, na jambo hilo lilithibitisha manager wa Diamond Platnumz kwamba walimkatalia Marioo kufanya kazi hiyo na Diamond Platnumz kwa sababu waliamini kwamba ni moja kati ya watu ambao wana uwezo wake mkubwa, so anaweza akafanya yeye mwenyewe na ikawa ni bonge moja la ngoma na kweli imekuwa hit. So nadhani tungetarajia kumuona Marioo akiwa amefanya na Diamond Platnumz katika ngoma hiyo, lakini pia akafunguka mambo mengi zaidi katika Insta story yake wakati akijibu maswali hiyo, wakati wa maswali hayo wakimuuliza watu kuhusiana na collaboration kati yake yeye Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, huku pia akizungumzia kuhusiana na Harmonize. Kuhusu Alikiba alisema ni soon video, I mean collab hiyo inaweza ikatoka na huenda watu wakashuhudia katika album yake inayokuja The Kid You Know, ambayo inatarajiwa kutoka muda wowote ndani ya mwaka huu, na alithibitisha hicho. Lakini pia kuhusu Diamond Platnumz pia alisema atafanya naye nyimbo na ipo tayari muda wowote waione. Na watu wakamuuliza kuhusu Harmonize, je, kutaweza kuwa na brand new joint nyingine? Maana katika hii iliyofanyika imefanikiwa vikubwa zaidi. Akasema hiyo ni muda wowote anytime, kwa sababu wana mawasiliano mazuri na Harmonize. Utakuja kugundua ni kwa namna gani wale giants wa Bongo Flava wanapokuja pamoja kuna kuwa na furaha kubwa zaidi, si kwa wadau wa muziki nchini tu, bali hata nje ya nchi kuna kuwa na furaha zaidi, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao twende mbele turudi nyuma wamekuwa wakizungumziwa zaidi na wamekuwa wakiitangaza na kuipeperusha vema zaidi bendera ya Tanzania duniani kote. So hili ni jambo ambalo twende mbele turudi nyuma, tuendelee kuliombea kwamba watu waje wakutane pamoja, kwa sababu kuna umuhimu wa kutengeneza mastaa wengine huko nje, na si Diamond Platnumz kila mara, si Alikiba kila mara, wala Harmonize muda wote, bali wanatakiwa wainuke watu wengine. Tuone akina Kusa, tuone akina Marioo, tuone akina Young Lunya, tuone watu tofauti tofauti, G Melody na wengine wengi ambao wanafanya vizuri nchini Tanzania. Kama ambavyo hatutakiwi kuendelea kumuona Nandy kwa upande wa kike, hatutakiwi kuendelea kumuona Maua Sama, hatutakiwi kuona akina Mimi Mars, tuone watu wengine wakienda mbali zaidi. Hii ni moja ya siri ambayo inaweza ikafanya industry yetu tuzungumze ama tuseme sasa kweli na sisi tunakuwa. Lakini juu ya Marioo, kitu ambacho kimewahi kumuumiza katika maisha yake ni Mimi Mars kupita katika himaya ya Simba Lion, na unajua kabisa Simba akiwa karibu na mnyama kinachofuata ni kula nyama. Sasa ile kama ilimuumiza, alihisi nini? Kwa nini aumie? Kama aliogelea tu kwenye swimming pool kwa issue ya kawaida, kwa nini aumie? Na kama ni rafiki yake wa kike, kwa nini mguse ile? Kama hakuna chochote kinachoendelea kati yake yeye na huyo rafiki yake, au ndo ile rafiki yangu ni crush wangu.